Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaingia madarakani mwaka 2015, taifa hili lilikuwa hatujitoshelezi kwa chakula na tulikuwa tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi. Leo tunajitosheleza na tuna utoshelevu mkubwa. Tumeweza kufikia zaidi ya asilimia 124 kuzalisha chakula hapa nchini mwaka 2017, na mwaka jana kutokana na changamoto mbalimbali tumefikia zaidi ya asilimia 119. Kwa hiyo tuna utoshelevu mkubwa na ndio maana tumeweza kuuza mazao yetu hasa nafaka na mazao mengine nje ya nchi. Ndio kinachangia zaidi ya asilimia 30 ya mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo tunaposema kauli mbiu hii, kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ni ajira, kilimo ni maisha, kilimo ni uchumi, tunamaanisha kwa takwimu, sio kisiasa. Lakini kilimo ndio sekta inayotoa ajira pana na nyingi kwa Watanzania walio wengi. Zaidi ya asilimia 65.5 ya Watanzania wanatoka kwenye kilimo. Kwa hiyo kilimo sio cha wazee, kilimo sio cha wanawake, kilimo ni cha wote. Wazee wapo, kina mama wapo na vijana wapo. Ndugu washiriki, vijana ni nguvu kazi kubwa na rasilimali watu inayotegemewa kwa maendeleo ya taifa letu. Katika nchi yetu vijana ni zaidi ya watu milioni 16.1, sawa na asilimia 35 ya idadi ya watu wote kwa takwimu za mwaka 2014. Nguvu kazi yote hiyo ambao wenye uwezo wa kushiriki katika shughuli za kiuchumi, asilimia 67.1 ni vijana. Na ukosefu wa ajira nchini uko asilimia 11.7. Kwa hiyo ukiona kama nguvu kazi yote nchini ni asilimia 67.1 ni vijana, maana yake idadi kubwa wanaokosa ajira asilimia 11.7, maana yake ni nini? Ni vijana. Na kama kilimo ndio kinaajiri asilimia 65.5, utawezaje kuwatenganisha nguvu kubwa hii ya nguvu kazi ya taifa letu vijana na kilimo? Kwa hiyo hakuna namna kijana kutokushiriki katika kilimo kwa sababu ya umuhimu wake, lakini kwa sababu ya faida kubwa zinazopatikana katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi na kilimo misitu. Na katika mchango kwenye pato hilo la taifa zaidi ya asilimia 28.2, asilimia zaidi ya 16 inatoka kwenye kilimo mazao. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, kilimo ndio kila kitu. Kilimo ndio sekta ambayo haibagui, haibagui dini, haibagui makabila, haibagui umri. Kama nilivyosema awali, vijana tumo, wazee wamo, saizi ya kati tupo. Lakini sekta pia kama nilivyosema haibagui, haina swala la elimu, yani uwe na PhD kilimo una fursa, uwe na masters kilimo kuna fursa, uwe na degree ya moja kilimo kina fursa, uwe msomi yoyote wa ngazi yoyote kilimo kitakupa nafasi na utafaidika nacho. Lakini pia kilimo, hata kama hujaenda darasani kabisa, kilimo lazima kipo. Ndio sekta pekee ambayo haimbagui yoyote yule. Na tunafurahi sana na tunafarijika kama serikali Kuona kilimo kinaendelea kutoa mchango mkubwa, lakini hasa mapinduzi makubwa ya sasa kutoka kilimo washiriki kuwa watu wa chini, sasa kilimo kinachangiwa zaidi na watu wenye kipato cha kati. Takwimu zinatuonyesha zaidi ya asilimia 40 sasa kilimo kinafanywa na watu wenye kipato cha kati, watu wenye uelewa, watu wenye elimu. Na nyinyi vijana ni mashahidi, mkienda huko vijijini ambao wengi tunatoka, kilimo kinalimwa na watumishi wa umma, kilimo kinalimwa na wafanyabiashara wakubwa na wakati, kilimo kinalimwa na sisi vijana ambao hata kama unafanya kazi unatuma hela yako kule kwa baba, mama, mjomba, bwana nilimie huko, kwamba pamoja analima eneo lake na wewe anaangalia nini shamba lako. Baada ya mavuno unakwenda kuvuna, kinaongeza kipato.
Naomba nishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa John Magufuli kwa kutupa kipaumbele kundi la vijana katika kunufaika na rasilimali za nchi yetu na fursa za kisekta, hususan sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunashukuru sana kwa mkakati wa ushirika wa vijana katika fursa ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nikuahidi Mheshimiwa Naibu Waziri, tutaendelea katika mkakati huu. Tunapata mafunzo ya ujuzi na kuwezeshwa na mikopo isiyokuwa na riba kupitia halmashauri zetu, na mikopo isiyokuwa na riba, na kama kuna vijana ambao bado hawajanufaika na hiyo fursa wajiunge kwa ajili ya kuweza kujipatia hiyo mikopo.
Naitwa Familia Mgumba, ni mratibu wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili kwa upande wa Wizara ya Kilimo. Mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Sasa tunataka tuwafikie vijana wengi, lakini kufuatana na kwamba yani haiwezekani kuwakusanya vijana wote sehemu moja kuongea, inaweza kuwa hakuna hata ule mpangilio mzuri. Kwa mfano katika mkoa wa Songwe tumepata zaidi ya vijana 650. Tumekuja Njombe tumepata zaidi ya vijana 500. Na hapa Arusha kama mnavyoona, Arusha mnavyoona zaidi ya vijana 300 wameshiriki. Unaona? Mwitikio kwa kweli ni mkubwa na vijana wana hamasa na wanahamasika. Na uzuri mmoja ni kwamba tunapomaliza kongamano sehemu moja, tunaweka maazimio pamoja na viongozi wetu kabisa wa serikali, na vijana wanajikomiti na serikali inajikomiti. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tunafanya ufuatiliaji kwa ajili ya kuangalia utekelezaji unaendaje. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio ni mzuri na mkubwa sana. Haya makongamano tumeanza na tutafanya kila mwaka. Lakini kama nilivyosema, kwa mfano washiriki hao ambao tumepata ni sample, ni kama unataka kufanya study fulani huwezi kuhusisha watu wote. Unachukua watu wachache ambao sasa wenyewe wataenda kuwa chachu kwa vijana wengine.